Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu pekee, yu pekee, yu pekee, yeye anaye sifa ni Yesu. Yu pekee, yu pekee, yeye aliye yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu. Yu pekee, yu pekee.
Ajua,
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee,
Yu pekee, Yu pekee.
yu pekee.
Nahimizwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mwema, mtakatifu Mungu wetu uishie milele, jina lako libarikiwe. Kama Mungu ishivyo, wewe ndiye unajua shida zetu, waweza kutuongoza. Hapana rafiki kama wewe, mwenye kuyajua mahitaji yetu na kuyajali na kuyahudumia. Bwana wetu Yesu, watazame watoto wako ndani ya mioyo yao wanayo mahitaji, kwa habari ya afya, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya wokovu wao, kwa habari ya hatua zao za wakumbuke Yesu Kristo, ukawajibu sawasawa na haja za mioyo yao. Itika juu ya kilio chake anayekulilia kwa habari ya pito lake, kwa habari ya taabu anazopitia, kwa habari ya changamoto anazoishi nazo. Weza pusha na kila hila za adui. Neema na baraka zipate kufunika katika jina la Yesu Bwana wetu. Taa ya miguu yetu kwa mujibu wa neno la Bwana. Neno la Bwana ni taa ya miguu na mwanga wa njia yetu. Tunaishi kwa neno la Bwana. Hatutaishi kwa mkate tu, lakini kwa kile kitokacho juu. Neno la Mungu limetuongoza kuepuka hatari mbalimbali. Neno la Mungu limebeba siri kubwa sana ya kutusaidia, na Mungu anatupa begani funguo, uwezo wa kufungua popote, lakini katika funguo za kutusaidia kufungua vifungo ni pamoja na neno la Bwana la kweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, na mkiwekwa huru na neno mnakuwa huru kweli kweli. Aliyefunguliwa na neno la Bwana hawezi kubabaishwa na maneno ya watu, wala hawezi kufungwa kwa matamko mbalimbali ambayo yanatamkiwa, ila tamko ambalo limetoka kwa Bwana, sauti ya Mungu ndiyo itakayomfungua. Kwa hiyo neno la Mungu ni mojawapo ya silaha kubwa sana, ni mojawapo ya nyundo. Biblia inazungumza kitabu cha Yeremia 23:29. Je, neno la Bwana si nyundo? Neno la Bwana je, sio moto? Si kama moto? Lakini Ibrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Bwana makali kweli, kama upanga ukatao kweli, na uwezo wa kugawanya, lakini linapeleleza, linachunguza yote, linafahamu yote. Upanga wa Roho ambalo ni neno la Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu, neno la Bwana lina uwezo. Neno la Mungu ni tofauti na maneno ya watu, na ulimwengu umefanywa kwa neno. Lazima uwe msomaji wa neno, lazima ujifunze neno. Neno la Bwana ulijue vizuri, alafu uliishi. Soma neno, tafakari neno, ishi neno la Bwana. Utaona matokeo ya neno hilo, nguvu yake utaiona inadhihirika kwenye maisha yako. Na unaposoma neno, omba Mungu akujalie kufahamu unaposoma. Neno la Mungu ndio limebeba mwongozo mzima wa maisha yako ya kiroho, kwa sababu bila neno, ndani ya neno la Mungu huu ukilitafakari vyema, kuna maelekezo ya kushinda, maelekezo ya kufanikiwa. Mtu mmoja akaambiwa kwenye kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 wa 8 kwamba maneno haya Torati hii, sheria hii, neno hili lisiondoke kinywani mwako. Anaambiwa atakapotunza atafanikiwa aendako, atafanikiwa aendako, kwa maana kwamba lile neno atakaposhika kutunza, kuishi kama linavyomwelekeza, atabarikiwa. Na ndivyo Bwana anasema, itakuwa mkisha kusikia kwa bidii kutunza kufanya haya niwaagizayo, baraka hizi zitawafuata mwingiapo na mtokapo. Hakuna kitu kinaweza kuzalishwa kwenye maisha yako bila neno la Mungu kuwepo. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote. Wakati mwingine unaomba, lakini Mungu akichungulia moja ya vitu vilivyopaswa kuambatana na mwombaji, kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote. Sifa za watu wanaoweza wakaomba na wakahudumiwa, waliojaa neno la Bwana. Neno la Bwana likae kwa wingi. Ina maana hata shetani akikunong'oneza ukiwa umejaa neno la Bwana utasema hili neno sio la Mungu, ila hili ni neno la adui, maana wewe tayari una neno tayari. Asiyekuwa nacho hata kidogo alicho nacho ananyang'anya, ila aliye nacho sio rahisi. Mtu atakuja kwa maneno. Na Yesu alipojaribiwa, jaribu lililomkuta lilikuja tu likiwa limesimama na maneno. Atakuagizia malaika wa kudaki, yaamuru mawe yawe mkate. Anakuja na matamko, lakini akashinda Yesu kwa neno. Kuna wakati wewe unafikiri utashinda sana kwa kupambana kwa akili zako, lakini kwa neno utashinda. Leo watu wanaingia kwenye mitego kwa sababu hawalijui neno la Bwana. Na hivyo wakilijua neno la Mungu, sio rahisi kutekwa na maneno yanayoingia ya kinabii. Wakati neno liko wazi, siku za mwisho watatokea. Sio ajabu ukiwa umeiva vizuri, neno la Mungu limekukaa kwa wingi, huwezi kupeperusha mafundisho yanayoinuka. Na ili ujibu hoja za maneno yanayotumiwa, uwe na neno la Mungu ndani yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo kwa sababu ya kutokuwa na neno la Mungu, ndio maana kulikuwa na mjadala asubuhi, mwongofu mpya ambaye bado hajalikulia neno vizuri, bado hajakomaa vizuri, ni vyepesi mwongofu mpya kutekwa. Yule aliyekomaa ameshiba, amejaa neno, sio rahisi kumdanganya kwa kutumia neno la Bwana. Leo watu wanadanganywa kwa kutumia neno hili hili. Wanaweza kudanganya watu hata wakati mwingine kuanza kuishi maisha ya kipagani, japo wanakwenda kanisani, kwa kutumia neno hili hili. Mpaka uwe umekuwa vizuri, neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako, sio rahisi wakakudanganya kwa neno la Bwana. Atasoma neno halafu akaanza kulipindisha liende kwenye matakwa yako, kwenye matamanio yako. Atakwambia pombe ni nzuri. Hata Biblia inasema wakamilifu walikunywa pombe kabisa. Kama akina Nuhu, nani alikuwa shujaa kama Nuhu? Nani alikuwa mtu bora mwenye si Nuhu? Lakini Nuhu aligonga pombe yake vizuri kabisa. Tena alikuwa analima, alafu anazalisha humo humo kwenye mazao yake, pombe inapatikana ya kujilimia kabisa, sio kwenda kuhemea jambo. Alafu baada ya pale akanywa. Kwa hiyo alikuwa ni mkamilifu na akanywa pombe vizuri, wala hana shida. Kuna jamaa mmoja naye aliokoka kule Sodoma na Gomora, aligonga pombe yake vizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Bila kuangalia nini hatima ya pombe alipokunywa. Hatima ya Nuhu ya pombe ni kuleta laana kwa watoto wake, kuja kuleta shida kwenye kizazi chake. Mwisho wa hawa mabinti zake na Lutu walimnywesha pombe vijana wa kike, binti zake, wakambaka baba yao. Kumbe pombe ile bwana ni nzuri, ilisababisha watoto wa binti wa yule baba wakambaka. Sifa gani? Wewe kubaka ni swala la kawaida. Haya, mzee amekunywa pombe, amekaa uchi pale, alafu akazalisha laana kwenye mazingira, lakini chanzo kilevi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, mmeniletea hapa. Hii naomba muiweke kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haifai. Haifai kabisa.
Sasa basi, neno la Mungu ulifahamu vizuri, nikusaidie kuepuka hatari zilizoko. Leo shetani anatumia maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia, uyafuatilie. Mengine yako ndani mno, sio rahisi kuelewa haraka haraka. Nilikuwa nafuatilia mtu mmoja nikamsikiliza anaongea neno, nilivyofuatilia nikasema kweli hapa kuna lugha mbili. Hapa kwenye lugha mbili lazima tupate lugha moja ya kibibilia. Kwenye Biblia tunasoma Pasaka, lakini kwenye machapisho, iwe kwenye magazeti, hata kwenye simu yako ukiangalia tarehe ya Pasaka mwaka jana, imeandikwa Easter Day. Kuna Easter Day hiyo wanaandika hivyo, lakini hilo neno Easter hata sio Pasaka, ila neno lugha ya msingi Passover, Pasaka ndilo neno la Mungu, ila pale kuna Easter. Sasa hiyo Easter ilikuwa ni siku ya watu fulani fulani ya kuabudu, ya kusaka, ya kutafuta mayai, si ya kukusanya mayai, ya kusaka mayai, yanafichwa mayai, siku ya kutafuta mayai ni kuabudu miungu fulani ya uzalishaji. Wanaamini kuna miungu inaitwa Easter inayohusika na masuala ya uzalishaji. Sasa sio tena sherehe ya Pasaka, ila ni sherehe ya uzalishaji, ya kusaka mayai. Nafikiri dini fulani fulani ukizichunguza kule China, huwa kuna vitu wanatupa, wanawatuma watoto kwenda kusaka mayai. Bwana asifiwe. Ila sasa wewe kama upo unajua tu kwamba leo bwana ndio Easter na mabango yanachapishwa, tutakuwa na kongamano la Easter la maana kabisa, kumbe ni la kusaka mayai, sio Pasaka. Pasaka kwa Kiingereza ni Passover, pita juu ya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu mtu sio msomaji wa neno la Mungu na kufuatilia, ukikuta kuna mahali kuna lugha mbili, unapaswa uchambue mpaka upate lugha halisi iliyokuwepo. Haleluya, Yesu asifiwe. Kizazi tulicho nacho sasa ni cha kusoma sana neno la Bwana na kulifahamu na likakukaa vizuri, maana bila kuwa na neno la Bwana watu watakuja na neno lile lile, watakwambia udongo ulipakwa kwenye macho ya mtu, nenda kanawe Siloamu. Chumvi walienda wakamwaga mahali, maji, mafuta, vyote vimewekwa hapo, lakini usijue vilikuwa vinamwakilisha nani. Sasa sijajua vingine vimekuja vipya mpaka na limao, sijui wapi pameandikwa limao, wapi pameandikwa epo, hata hazipo. Ila sasa zinaendelea kujazwa huko. Siku ya leo naomba uandike somo hili, ujiandikie mwenyewe, nifanye upya nia yangu. Somo letu ni kufanya upya nia, kufanya upya nia kwa mafanikio yenye tija. Kufanya upya nia kwa mafanikio yenye tija. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya upya nia kwa mafanikio yenye tija. Nifanye upya nia yangu ili nipate kufanikiwa mafanikio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kufanya upya nia? Kufanya upya nia, inawezekana hiyo nia ilikuwepo. Kwa nini kufanya upya? Kurenew ilikuwepo, lakini nia kumbe kama ni kufanya upya, ilikuwa na namna fulani ya upya, imefika mahali imekuwa kuukuu. Sasa tunahitaji kufanya upya. Nia inaweza kuchakaa, nia inaweza kuharibiwa, lakini nia inaweza ikazofishwa, nia inaweza ikahuishwa, nia inaweza ikaamshwa upya. Sasa kufanya upya nia ni kuamshwa nia. Lakini pia kwa nini kuamshwa? Inaweza ikalala ama inaweza ikazofika ama inaweza ikaharibika. Wakati mwingine kuamsha nia ni kama kutangaza ufufuo wa nia iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nia ni nini? Nia ni kitu gani? Nia ni shauku ya ndani, lakini nia ni mtazamo wa ndani.
Ni himizo fulani ndani ya mtu. Huwezi kufanya maamuzi isipokuwa kuna kitu kinakusukuma kufanya maamuzi. Nia, watu wanasema tafsiri ya akili. Akili ni uwezo ulio kwenye ubongo wa binadamu, ama ni uwezo wa kimungu ndani ya mtu unaomwezesha kuwasiliana, kufikiri, kuwaza, kunia, kuamua. Akili ni uwezo ulio katika ubongo wa binadamu unaomwezesha kuwasiliana, kuelewana, kufikiri, kunia, kuamua, kutatua matatizo, kufanya maamuzi. Sasa tunaposema nia, nia ni mahali ambapo sasa kuna mchakato unafanyika. Kwenye nia yako, adui akipanda kitu amemaliza, utafanya maamuzi. Kwa maana kwamba nafsi ya mtu ina utashi, ina uwezo wa kuwaza, ikaamua, ikafikiri. Mtu ameamua kufanya kitu kwa sababu alikaa chini akawaza, akawa na mtazamo wake, akaamua kufanya kile ambacho aliona ni shauku ya moyoni mwake, shauku iliyoko ndani yake, akaamua kufanya, akania, akatamani kufanya, akawa na msukumo wa kufanya, akapata himizo kubwa la kufanya, akapata mwaliko, naye akaitika juu ya mwaliko huo kwenda kutekeleza jambo. Tunaposemea nia, unajua nia ikiwepo mahali inaleta juhudi au bidii ya utekelezaji wa mambo yaliyo mbele ya mtu huyu. Kama nia haipo, hatuoni juhudi, shauku ya ndani, kiu ya ndani, msukumo wa ndani, himizo la ndani kwenye moyo wa mtu, himizo hilo linaweza likakaa kwenye nafsi ya mtu. Himizo hili, kibao cha moyo ambako huwa vitu vinaandikwa ni nafsi. Sasa nia ya mtu inakuwa iko ndani, na inaweza nia ikashambuliwa, inaweza nia ikaharibiwa. Akishaharibiwa nia yake ni kama kuharibiwa akili yake, kwa sababu akili ikiwasiliana na kuungana na moyo, moyo wake na akili zake zikaungana pamoja, anatekeleza lile ambalo moyo wake pia umenia. Kwa hiyo lazima kuwe na muunganiko. Akili ya mtu ambako nafsini ndiko kunafanya mchakato mzima, huko ndiko watu wanafuatilia zile nafsi. Akishazibadilishia mfumo, utaona utekelezaji wa mambo tofauti, kwa sababu nafsi imeharibiwa, imetekwa, ambako pia nia huwa inapandwa, inawekwa kwenye nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaposemea nia, kufanya upya nia, maana yake nia huwa zinabadilishwa, nia huwa inasofishwa, ina tabia ya kubadilika kulingana na jinsi ambavyo chakula kinachokuja, virutubishi vinavyozalisha nia ndani yake ni vitu gani. Kuna vitu vinaleta nia mpya. Baada ya kufundishwa, baada ya kufahamu, huwa kuna nia inazaliwa ndani ya mtu. Hata kama ulikuwa na mitazamo fulani, ulikuwa na una idea fulani ya kufanya kitu fulani, unashangaa tu mindset ya mtu inabadilika kwa sababu ya fundisho fulani, ya maelekezo fulani. Haleluya.
Amen.
Kwa nini kufanya upya nia kwa mafanikio yenye tija? Nia, kuna nia aina mbili. Sasa nikisema aina mbili, hizo nia mbili hizo, kuna nia njema na kuna nia mbaya. Sasa nia njema ni nia ya kimungu, nia mbaya ni ya kishetani. Na anayehudumia zaidi, anayehimiza na kuichochea na kuhamasisha ile nia mbaya, shetani. Nia njema ndani ya mtu anayehimiza na kuiamsha na kuichochea ni Mungu ndani ya mtu. Sasa tunapoongelea nia kufanya upya, ina maana hata yule mwenye nia mbaya ana uwezo wa kufanyiwa mageuzi, kufanyika nia mpya ndani yake tofauti na ile ya kale iliyokuwepo. Kama kulikuwa na nia ile mbaya, tunaposema kufanya upya nia, sio kwamba wanaenda kurenew ile iliyokuwepo. Kuna kuua kabisa ile na kuchipusha mpya, kuna tengenezwa nia mpya. Barabara ina aina za matengenezo, ina aina, kuna njia mbalimbali za kutengeneza.
Kuna kufanya barabara ambayo haikuwepo kabisa, mnaanza kuchana barabara hapa, mnapasulia hapa. Kwa hiyo hapakuwa na barabara, lakini mnafanya kitu kipya. Lakini kuna barabara ya kiwango cha changarawe, mnaamua kuifanyia maintenance, matengenezo. Sasa tunaifanyia uboreshaji, inakuwa mpya kwa ubora mwingine tofauti na wa mwanzo. Lakini sasa kuna kubadilisha kabisa mfumo, mnaweza mkasema tunaweka lami pale, wanaweka barabara mpya. Ilikuwepo ya vumbi, ilikuwepo na ile walio renew wakaifanyia maintenance, wakaongeza changarawe, sasa wanaleta lami, ni aina nyingine kabisa, ila lamani barabara ilikuwepo tangu mwanzo. Wameongeza vitu vichache, wamepanua, lakini wameweka na vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nia ukicheza nayo inaleta faida, inaleta hasara. Inategemea ni aina gani ya nia. Yote yanayoonekana yamefanyika yalianza kwenye mtazamo wa ndani, yalianza kwenye nia za watu waliponia vya vitu. Alafu nia inaweza ikawa nia changa, nia imekomaa, nia ikisha kaza. Kuna nia ya mtu inalegea, inazofika, lakini kuna nia inakaza. Nia ikikaza ndani ni kama wito umekaza ndani, ni kama msukumo umekaza ndani, inamtaabisha mtu kiasi cha kushindwa kuvumilia aende kutekeleza kama nia ilivyokaza ndani yake. Kuna vitu vinaweza vikatokea vikazofisha nia ya mtu akashindwa kuingia kwenye utekelezaji wa nguvu kubwa. Utaona mtu anafanya jambo kwa bidii kwa sababu ya nia iliyoko ndani yake. Kwa mfano, shauku ya Zakayo ya kumwona Yesu, ile shauku, ile kiu ilimfanya afanye juu chini. Alipanda juu ya mkuyu, nia yake imekazwa, nataka nimwone Yesu na namna gani. Lakini kuna vikwazo na kuna vipingamizi. Kitakachomsaidia mtu kwenye upinzani, nia yake. Kama nia ipo, kuna vipingamizi vinainuka. Nikuambie kuwa hakuna nia isiyojaribiwa. Nia ya kweli huwa inajaribiwa. Umenia kufanya jambo lenye manufaa vizuri kabisa, lakini upinzani unakukatisha tamaa mpaka unahisi ili wazo ni cancel, ili wazo niachane nalo, hii nia sio nzuri. Mbona sasa vikwazo vimekuwa vingi namna hii? Yamkini nimenia vibaya. Haleluya, Bwana asifiwe. Kumbe umenia vizuri, isipokuwa shetani anajua matokeo ya nia hii. Baada ya kuchukua hatua, utakapofanya maamuzi, hakuna hatua ikiwa nia haijakaza. Lakini nia ikikaza, hatua zinatokea. Leo mtu aliwahi kuniambia, mtu si kama alikuwa anamaanisha, wewe utajua. Alinifuata akaniambia, mchungaji, kuna kitu Bwana ameniambia, nimeonyeshwa kitu fulani fulani. Nimeambiwa hivi, shetani wachawi wanaloga shauku, wanaloga nia. Wakishaloga nia, hata kama ulikuwa na moto wa kufanya jambo, wanapologa nia ni kama wanazimisha ule msukumo ndani yako wa kufanya jambo lile, unaahirisha. Kule kuahirisha kwako sio kwamba eti umeahirisha tu kwa bahati mbaya. Wamekuja kukupandia nia nyingine. Chomoa ile shauku iliyokuwepo, inakuja shauku ya vitu vingine. Kumbe ni mpango wa adui. Ulikuwa na shauku ya kufanya biashara, ghafla shauku hiyo inakatika, inazima ghafla. Unasema nikalime bustani, unakurupukia bustani, alafu unaishia tu wadudu walizidi. Lakini wenye biashara kama ile uliyokuwa wanaendelea mbele. Kumbe nia ilipandwa na Bwana, halafu adui akaizima nia, akapanda ya kwake. Halafu inafanana na mtazamo wako unakoelekea. Lengo lako si kufanikiwa wewe. Sasa mafanikio yenye tija yawe yameasisiwa nia yake na Bwana mwenyewe. Bwana akinia, akiachilia msukumo, yeye ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri.
Sasa utajiri ni kitu ambacho kitatokea, lakini kimeanza kitu kwenye wazo. Lile wazo linaleta mpango, ule mpango unaleta mikakati, ile mikakati inaenda kuzalisha matokeo. Lakini akifaulu kukamata nia, unaona kana kwamba hicho kitu sio muhimu sana. Mwanzoni nilikuwa moyo wangu unanisukuma, sasa naona kama cha kawaida, unaachana nacho. Mtu ana nia njema, Bwana ameachilia msukumo, mwaka huu aoe, mwaka huu usipite, afanikiwe kuoa, na ramani zake zote anacholeza, mipango yake anaweka, mikakati yake anaielekeza, na kipaumbele chake kinaelekezwa kwenye kuoa mwaka huo. Lakini ghafla ile mwito na mzigo unakatika. Kuoa inaonekana kama jambo business as usual, la kawaida, ikiwezekana hata lisipowezekana, si muda upo tu, anaacha, alafu anaweka vipaumbele vingine. Kumbe anapoweka vipaumbele vingine, kuna jambo la kimungu kwamba nitakuinua na kukubarikia, ila jambo la kuoa litakapokamilika, ndipo huduma yako itainua, ndipo utumishi wako utaonekana. Ghafla adui anazima ile shauku, maana anajua ile shauku baada ya kuoa sio wewe tena wa jana. Atakavyokutumia itakuwa ni tofauti. Sasa adui anakuchelewesha, anajua utaenda kuinuliwa. Maanake aheri kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ishara njema kwa kazi yao. Apataye mke apata kitu chema, naye anapata kibali kutoka. Sasa kama bado hutaki kuoa na wakati Bwana anataka, ili kusudi kuna vitu vinakushinda ukiwa peke yako. Mmoja anazidiwa, mmoja anapinga, lakini wawili watamshinda. Ikiwezekana unaona wewe jambo hilo kama ni la kawaida, lakini kumbe Bwana anajua kuna vita huwezi kushinda ukiwa peke yako. Nataka nikuunganishe ili kuunganisha nguvu ushinde kwenye ile kesi. Alafu wewe ukaona kama ni la kawaida, utabaki kwenye ile vita. Adui atabaki anakushinda. Ikiwa mmoja wangemshinda, wawili wangempinga, hata kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Unarahisishaje kuona ni vyema sasa? Maana shetani anakutia moyo, anakuambia muda upo, hakuna haraka, mambo mazuri hayahitaji haraka sana. Ni kweli hayahitaji haraka. Haraka kuwahi na kuchelewa kutegemee msukumo wa Mungu anasema nini. Kuchelewa na kuwahi kote kuna faida, inategemea wewe. Yusufu, beba Mariamu, Herode anatafuta kuua mtoto, utachelewa hapo? Kuna mambo ambayo Mungu anataka yafanyiwe haraka, yafanyiwe haraka kama alivyosema. Kuna mambo ambayo utasubiri, utachelewa kwa sababu unachelewa. Nini maana ya kukawia ama kuchelewa? Lengo kubwa la kuchelewa, unapisha nafasi ya usemi kutoka kwa Bwana. Ila kama tayari usemi upo, funga safari, uanze safari kwenda. Haleluya! Nia inapokuwa imekaza ndani ya mtu, ni kama uchungu wa kuzalisha kitu kinazaliwa baada ya uchungu kukaza. Kama uchungu bado, utegemei kuzalisha kitu. Wewe unakuta uchungu umekaza, saa ya kusukuma, lakini huna habari. Matokeo yake ni kuleta uharibifu. Hosea sura ya 13:13. Ukiwa mjinga wakati Mungu anaachilia msukumo ndani wa kweli, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Wengi wameharibu. Mungu akafika mahali, nimechoka kukuhimiza, ngoja niachane na wewe nikatafute watu wengine ambao wanaweza kuwa tayari. Anaona wewe hauna utayari. Uwe tayari juu ya ile nia ambayo Mungu ataiachilia ndani yako. Wakati mwingine inapojaribiwa unahisi kama sio nia ya Bwana. Inawezekana unaona huo msukumo wakati mwingine usio wa Bwana kwa sababu ya jinsi muonekano ulivyo. 13:13.
Neno la Mungu linasema uchungu wa mwanamke mwenye mimba utampata.
Yeye ni mwana
Yeye ni mwana
asiye na akili, maana wakati umewadia,
asiye na akili, ambao hampasi kutolewa mahali
haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Saa ya kusukuma, sio ya kujisahau, ya kufanya haraka, fanya kwa nguvu ili mtoto azaliwe. Wakati mwingine Mungu anapotaka kuzalisha mambo makubwa kwenye maisha yako, anaachilia nia, kambegu kadogo sana, anaachilia nia. Nia ni mtaji.
Hakuna mafanikio bila mtaji. Nia ni mtaji. Penye nia pana njia, wasomi wanasema hivi. Ile nia ni mtaji, ukifuatilia utazalisha. Wacha kusema mtaji ni kidogo, maana kama ni shauku ya kweli, kama ni nia imetoka kwa Bwana, atayandaa mazingira. Hata yeye aliye mwanzo, ujapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa mkubwa. Hata yeye anayefikiri ni dhaifu aseme sasa mimi ni shujaa. Ile shauku kama ni Mungu, wewe unatiaje wasiwasi? Unalaumu vipi? Unalaumu nini wakati ni Mungu mwenyewe? Unajaji Mungu, unampigia mahesabu Mungu, unasema hili Bwana naona sio la sasa hivi, kwa sababu ninapojaribu kubonyeza hesabu zangu naona kama haliwezekani. Hili Bwana wewe tulia tu, baadaye. Unamtuliza Bwana, unamwekea bajeti, alafu wewe unaanza kufuta hesabu ya mbali, hela za misumari, hela za paa, tofali zitapatikana. Wewe Mungu ameachilia mzigo wa kwanza kujenga, na unachokiona wakati huo ni fedha inayotosha kununua, kuweka msingi peke yake. Weka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi inahitaji nia. Nia yako ya mwisho. Ile masuala ya afya, masuala ya uchumi, swala la ndoa, swala la wokovu, la huduma, la utumishi, nia ni mtaji. Haleluya. Sasa tuangalie neno la Bwana. Tuangalie mstari wa 7. Nia njema kwa lugha nyingine inaitwa nia ya Kristo ama nia ya Mungu mwenyewe. Utaandika kitabu hicho, lakini Petro wa kwanza 3:8 na ile Petro wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza inaitwa nia safi. Soma kitabu mojawapo, andika maandiko hata kusaidia. Efeso 6:7, wa Filipi 1 mstari wa 15, Petro wa kwanza 3:8, Petro wa kwanza 4:1, Petro wa pili 3:1, Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Twende.
Efeso 6:7, kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu.
Kwa nia njema kumtumikia Bwana wala sio mwanadamu. Kwa nia njema. Nia njema. Kama kuna njema, kuna mbaya. Kuna watu wanaweza kumtumikia Bwana lakini nia zao sio nia njema, sio nia ya Kristo, sio nia sahihi. Kitabu hicho cha Filipi 1:15 anasema kuna watu wanaweza wakahubiri kwa nia njema na wengine wanaweza wakahubiri kwa nia mbaya.
1:15 Filipi nasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina,
Ndio. Wengine wanahubiri habari njema kwa sababu ya usuda na fitina,
wengine kwa nia njema.
wengine kwa nia njema kabisa. Hebu endelea kidogo. Ila kwa njia zote injili inahubiriwa.
Hawa wanamhubiri kwa pendo,
Wanamhubiri kwa upendo, kwa pendo, wakijua ya kuwa
wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili.
nimewekwa ili nitetee injili.
Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
Wengine wanamhubiri Yesu kwa fitina, sio kwa moyo mweupe.
wala si kwa moyo mweupe, wakidhani
Kuongeza vifungo inazuru.
kuongeza masiku ya kufungwa. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli,
Iwe kwa hila ama ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nafurahi.
Amen. Huyu Paulo anazungumza maneno hapo. Kuna watu wanahubiri injili kwa fitina, kuna watu wanahubiri injili kwa nia gani?
Njema.
Kwa nia njema, na wengine wanahubiri kwa nia mbaya. Wengine wanahubiri kwa matamanio yao wenyewe. Nia ya kweli, nia ya hila, uongo, hila na kweli. Hapo kuna nia ya kweli na kuna nia ya uongo, nia feki na nia haramu na nia ya haki. Anahubiri ajenda yake, mwisho wake ni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamsikiliza mtu mmoja akahubiri vizuri sana. Alipokuwa anahubiri vizuri, nikamwambia kijana, umesikia hiyo? Akasema nimeisikia. Nimemwelewa huyo mhubiri, nimemwelewa vizuri. Hebu msikilize, mwishoni ataenda kujikoroga tu. Akaenda mwisho wa safari, akaenda kudhihirisha kilichoko ndani yake. Alichoenda kudhihirisha mwishoni, akasema sasa Bwana ananiambia utafunga siku 3. Alafu watu waliotoa sadaka za kukufunga walitoa mbuzi kwa thamani ya mbuzi ya kipindi kile mababu zako. Sasa utapiga hesabu ya mbuzi wa sasa hivi, umlete madhabahuni na kupa wiki 2. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya ukombozi. Sasa mimi nikawa namuuliza swali huyu anayesikiliza, unamwona huyu mhubiri ameanza vizuri kabisa, lakini kama ni maagano ya babu waliwahi kuchinja mbuzi kila mwaka, lile agano wanalitolea sadaka, wanachinja mbuzi. Kule Moshi wazee zamani, kule Moshi kila mwezi wa 12 Krismasi mnakusanyika, si ndio? Zamani ilikuwa na nia ya kukusanyika, siku hizi wanakula tu sikukuu na nini na kuweka mipango, wengine walioishiwa mitaji wanawagawia. Lakini hapo mwanzo naenda kutambikia, mnaagwa upya kwa safari ya mwaka mzima, lazima kuwe na uchinjaji. Sasa wewe tangu babu ameanza kuchinja kila mwaka, utafidia wewe hizo gharama zote kuzilipa? Yaani uanze kufidia. Mtu mmoja akasema aliyekuloga alitumia sadaka kubwa sana, inabidi utoe sadaka ya kumzidi ndipo ufunguliwe. Wewe unajua alitoa sadaka. Babu tangu mwanzo wa mwaka, kila mwisho wa mwaka anatambika, anaweka wanachinja mbuzi, wanachinja mpaka babu akazaliwa baba yangu, mpaka naye amekuwa babu. Sasa mimi nitawezaje kufidia maelfu ya ng'ombe? Una ng'ombe wewe, una mbuzi wewe za kufidia? Damu ya Yesu imetolewa sadaka ya ukombozi, na ndiye anatulipia hati ya madai. Hiyo ndio fidia, wala sio kuanza kupambana umlipe shetani alichowahi kutoa. Utaweza kulipa alicho?
Amen.
Nusu Yesu akulipie deni. Damu ya Yesu pale msalabani ilinena mema, ni sadaka iliyotolewa, sio kutengeneza. Unaona mtu ana nia yake kwamba Mungu ameniambia nakupa wiki 2, utakaopitisha wiki 2 huku mkiendelea kula hizo sadaka, hiyo sadaka itakuwa unaendelea kula laana, utaendelea kula mikosi na maagano yataendelea kudumishwa kwako, maana unakula laana. Ndio maana lazima ulifahamu neno vizuri. Nia ya mhubiri, nia yake ni kutafuta fedha, nia yake ni kutafuta watu wamletee sadaka, sio nia ya watu waende mbinguni. Ina maana hata wangefanya maovu kwa sababu tu wanatimiza nia yake, wanaleta sadaka, hawezi kuwakemea, maana nia yake inashiba takwa lake. Lakini kama nia ya Kristo ipo, anayefanya dhambi ya kwamba kila anayehitaji jina la Bwana aache dhambi, aache uovu, jehanamu ipo. Anayefanya uzinzi na ukahaba, moto unamhusu. Huwezi kufanikiwa ikiwa unaficha dhambi. Ongea ukweli.
Amen.
Na nia ya Kristo watu wasiishi na madhambi. Alikuja kutangaza watu wafunguliwe watoke kwenye giza, na ili utoke kwenye giza uache dhambi. Huwezi kutoka kwenye mikono ya adui ikiwa dhambi ni sehemu ya maisha yako. Lazima uache dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikasikiliza wanangu mahali, ila sio wazizi hili. Nikapita mahali wakanisalimia, wananifahamu mchungaji. Nilipopita wakanisalimia, nikaenda mahali nikakaa. Lakini pale nilipokuwa nimekaa ilikuwa ni kwa mwanangu wa zizi hili. Sasa wakati niko pale, nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya pale. Sasa wakawa naongea, nawasikiliza, najua nia yao ni nini hawa watu. Wakaanza kama vile taratibu tu kwamba fulani siku hizi amekuwa moto kuimba, acha kabisa. Amekuwa moto kuimba kweli. Yaani anamzidi mpaka hawala wa fulani. Unajua nini? Yule bwana tangu tu Alipokubaliwa ombi lake la kuwa na mahusiano na yule binti, ameibuka mwimbaji mzuri, yani anaimba, anaruka kuliko wengine. Sio kwamba anaimba kwa nia ya kumwimbia Bwana, anaimba kwa nia ya kwamba kuna Bwana yuko pale. Utamwona anadengua sana kuliko wengine, kumbe anamsaka mtu fulani. Utamwona anatoa fedha kwa malingo na maonyesho, kumbe anamsaka mtu fulani. Ni kwa sababu nia yake sio ya Kristo, nia yake ni nyingine. Huyu ni adui ameingiza nia ndani yake. Anafanya kazi ya huduma, lakini sio kwa nia njema. Anasema Abiudi, waimbaji wengi, hata shetani wa kwanza kuimba naye alirudi nyuma. Utakuta ni mwimbaji, ni maarufu, anasifika, lakini matendo yake ni machafu. Nia yake ni kujionyesha kwa wanadamu. Anafanya utumishi, nia yake ni kujionyesha kwa wanadamu. Hiyo nia sio ya kweli, ni nia ya kishetani. Hauwezi kumwona Bwana, unapoteza wakati. Maana yake nia yako ni mbaya. Hakuna lililo safi kwake aliye najisi.
Amen.
Hakuna. Biblia inasema kwenye kitabu cha Tito 1:15, hakuna lililo safi kwake aliye najisi. Haliwezi likawa safi hata kama analifanya inaonekana kama safi, lakini ndani ndiko ambako litapimwa kama ni safi, kama ni nia njema. Lazima unapomtumikia Bwana nia yako iko. Maana wengine kwa nia zao wenyewe wanafanya vitu. Haleluya. Biblia inaniambia hakuna vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao. Hakuna lililo safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Maana nia ya mtu inawekwa kwenye akili. Nia ya mtu iko kwenye uwanja ule ule wa maamuzi, iko kwenye nafsi ambako kuna utashi, kuna kufikiri, kuna kuwasiliana, kuna kuelewa mambo, kuna utashi wa kufanya ama kutokufanya, iko kwenye akili. Kama akili imebuguliwa, kama nafsi imetekwa, hata nia ya mtu huyu itakuwa imetekwa pia. Kama nafsi yako itakuwa huru, kama utafunguliwa nafsi yako, hata nia, hata mawazo, hata akili. Inasema ya kwamba walipomfahamu Yesu walimkataa kwenye akili zao. Kuna maneno nasema kwamba wanamuita Yesu kuwa ni Bwana. Fikiri Yuda wanamuita, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Wanafanya vitu kama vile kwa nia ya kumkubali, kumbe ni kwa nia ya kumkataa. Unafanya kazi ya Mungu lakini tunafikiri ni kwa nia ya kumkubali, kumbe ni kwa nia ya kumkataa Yesu. Lazima ufanye kazi kwenye nia ile ya kweli. Fanya kazi ya Bwana kwa nia ya kumkubali Bwana mwenye kazi. Lakini kama unafanya kazi ya Bwana ila kwa nia ya kumkataa, nia ya mtu inapimwa anavyoongea haitoshi. Nia ya mtu inapimwa anavyoenenda haitoshi. Nia ya mtu itapimwa kipimo cha mwisho namna ya anavyotenda. Uunganishe usemi, mwenendo na anavyotenda. Kama ndio nia yake ya kweli, itadhihirika katika vitu vyote hivi. Lazima umtumikie Bwana kwa nia ya kumkubali, sio kwa nia ya kumkataa. Kwa matendo yao wanamkataa. Kama matendo yao yanamkataa Yesu, sio nia ya dhati. Haleluya! Yesu asifiwe. Hebu soma kile kitabu cha Petro wa pili sura 3 mstari wa kwanza. Nia ya kweli, nia safi inaambatana na utakatifu, inaambatana na ukamilifu, inaambatana na matendo mema aliyoagiza Yesu. Unaposema Yesu ni Bwana kwako na unafuata nia ya Kristo, lazima anayefuata nia ya Kristo afanane na Kristo, matendo yake na mwenendo wake, usemi wake, anavyoishi, afatane na Yesu Kristo. Isiwe unasema wewe ni wa Kristo, usiseme Yesu ni Bwana kwako, lakini unayoyafanya hujaitika hilo neno la kumwita Bwana. Maana kama ni Bwana wako, wewe ni mtumwa wake. Mtumwa anayefanya aliyoagizwa na bwana wake hukubaliwa na bwana wake. Wewe ni bwana gani huyu unayemwita? Huyo Yesu ni bwana gani kwako?
Ikiwa huyatendi anayokuagiza, ikiwa huyaishi, ikiwa hutembei katika yale aliyokuagiza, unamhitaji Bwana? Maana kama yeye ni Bwana kwako, basi wewe ni mtumwa kwake. Mtumwa gani mbishi namna hii? Hakuna mtumwa mbishi mbele ya bosi wako. Na kama wewe ni mtumwa mbele ya bwana wako mbishi hivyo, utafukuzwa usiwe miongoni mwa wafuasi wake. Atakukataa. Maana haiwezekani kuwa na mfuasi unamwagiza hafanyi, lakini anakuambia Bwana, anakuambia mheshimiwa, wewe ndiye mheshimiwa, ndio kila kitu, wewe ndiye tunakuamini. Halafu akikuagiza yule bwana wako unadai vati, wewe huyo sio bwana wako. Kama angekuwa bwana wako akisema jambo, unaahirisha vitu vyako vyote, unakwenda kutekeleza alilosema Bwana. Inawezekana kuna vipaumbele vyako ulikuwa umeweka, lakini bwana wako akawa na usemi, lazima utasitisha vipaumbele vyako, utafuata alilosema Bwana. Lakini kama unasema Bwana kwa maneno ila sio kutoka moyoni, utaendelea na mambo yako. Unaambiwa acha dhambi, kwa sababu ile aliyesema ni Bwana wako, unaenda kwenda kutekeleza kama alivyoagiza. Lakini kama sio Bwana wako, unampusa, unaendelea kufanya yale ya Bwana wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndivyo ilivyo. Wewe mbele za Bwana unasomeka kwa sura gani? Anakuagiza fanya hiki mwanangu, kwa sababu unamuita Bwana. Na yeye aliposikia unamuita Bwana, akasema namna huyu ni mwanangu kweli, huyu ni mtu wangu, ngoja nimwagize. Alafu kumbe wewe una bwana mwingine. Shetani amesema fanya uzinzi, fanya ukahaba, alafu Mungu anakwambia kimbieni zinaa. Alafu ghafla badala ya kukimbia zinaa, alafu shetani anakwambia fanyeni uzinzi, kuleni nchi, unaenda kutekeleza la hapa. Sasa hapa kuna bwana anaitwa Shetani, hapa kuna bwana anaitwa Kristo. Kristo anasema kila nitajie jina la Bwana aache uovu. Alafu kuna huyu bwana ambaye ni Ibilisi Shetani, anasema kila wafuasi wangu fanyeni dhambi, la mstarehe, fanya yote. Yeye anaagiza hivyo. Alafu kuna huyu anazuia, alafu inatokea huko pale, alafu mbele yako kuna mabwana wawili, unaelekea wapi? Ikiwa mabwana wawili, utakayempa saruti huyo ndio bwana wako. Ikiwa utatekeleza dhambi, huyo shetani ndio bwana wako. Ikiwa utajiepusha na dhambi, Yesu anakuwa bwana wako. Hivyo huwezi ukamwita Yesu Bwana Bwana huku unafanya dhambi, hata kama utakuwa kanisani, hiyo nia yako ni ya kumkataa Yesu. Nia yako umemkataa, umemkataa Yesu. Hata kama kanisani unakwenda unashona sare za kuendea kanisani, lakini umemkataa Yesu. Na yeye sio wa kwanza kuwakataa. Ukimkataa na kukataa, ila yeye huwa ana tabia ya kukataa watu. Wewe ndio umeanza kumkataa. Biblia inasema mkimwacha atawaacha. Huwa aanze kuacha, wewe umemwacha. Nia yako iko wapi? Kama nia yako ni ya Kristo, ujue nia ni ya Kristo. Nani aliye na nia ya Kristo amwelimishe. Haleluya! Yesu asifiwe!
Amen.
Yesu asifiwe!
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niliowaandikia ninyi, zote mbili, niamshe nia zenu safi
Wapenzi, nilioandikia, niamshe nia zenu safi na kuwakumbusha.
kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani za manabii.
Amen. Anaamsha nia zao safi. Safi ni takatifu, safi ni njema, safi ni ya Kristo, lakini chafu ni ya Ibilisi. Chafu sio ya Yesu. Nia chafu ni ya Ibilisi, nia ya kulipiza kisasi, nia ya kufanya dhambi, shauku ya kunywa pombe, shauku ya kufanya mabaya, sio shauku inayoachiliwa wala kusukumwa na Yesu ndani yako. Ile ni shauku ya Ibilisi kwa manufaa yake, lakini nia ya Kristo imelenga kuleta manufaa, utukufu uende kwake. Lakini kama nia unayoenda kuitekeleza, umejipanga na kuweka vipaumbele vya kuhudumia nia gani? Inawezekana unahudumia nia ya Ibilisi. Huwezi kuona baraka za Bwana, huwezi kuona mpango wa Bwana ukitimia, maana umehama kwenye mfumo. Rudi kwenye mfumo wa Kristo ambako ni nia njema na matokeo yatabadilika. Lakini kama ni ujanja ujanja, Yesu anaiangalia nia yako. Siku moja nimepeleka semina, bwana mmoja akachoma shilingi 5,000. Alipochoma 5,000 Bahati nzuri na mimi niko nayo hapa. Alipochoma shilingi 5,000 wakati wa kutoa sadaka, akaishikia huku kwenye pembe ya shilingi. Kwanza alikuwa na wallet yake. Alitoka kule akafungua wallet huku anageuka huku anageuka huku waone wote ile wallet wakati anaifunua, afa akachomoa 5,000 moja imenyoka kabisa mcha, acha hii kuku. Ai, alafu ndo anaenda nayo madhabahuni. Tokea kule mwisho anakwenda nayo madhabahuni, anapeleka shilingi 5,000 hiyo sadaka. Kwa mbali anaitupia anaidondosha. Nikajiuliza, huyu jamaa nia yake ni nini kutoa hii sadaka? Ni kweli ile ni sadaka, lakini nia ya mtoaji sina uhakika nayo, sijaelewa anamaanisha nini. Kumbe yule anafanya maonyesho, kuna namna ya kitu anachokitafuta. Nia yake, kuna mtu fulani mtamnasa kisaikolojia, kuna namna anawinda, yuko mawindoni, nia yake sio njema. Unaweza ukashona vazi, ile vazi kwa ajili ya kujistiri, kwa ajili ya kupendeza, lakini wengine wanashona vazi ila sio nia yake, sio kupendeza, nia yake ni kutega, nia yake anasaka na winda. Unapofanya hivyo unamrahisishia kazi shetani, unafanya kazi ya ibilisi kupitia mavazi yako, unafanya kazi ya adui shetani. Wewe unafanya hivyo kwa nia ipi? Huyu kaka amekuwa mwimbaji sana baada ya kukubaliwa ombi lake la kuwa na mahusiano na fulani. Hakuna mwimbaji isipokuwa kuna hawala kanisani. Kilichomleta kanisani ni uzinzi, ni uasherati, wala sio vinginevyo. Atajitahidi apendeze, lakini ni uzinzi. Umegeuka, umekuwa ni agent kanisani bila kuwa na chapa ya wazi. Maana agent sio lazima uwe mchawi. Wewe ni tayari ni agent kwa sababu unayoyafanya sio ya Kristo. Agent maana yake ni mpinzani. Wewe ni mpinga Kristo, unapinga Bwana alivyoagiza, unapinga nia na shauku ya Bwana, huku ukifagilia na kuunga mkono nia ya Ibilisi. Hata kama hakuna anayekujua, Yesu anachunguza mioyo, yeye anajaribu mioyo na kuona kila moja moyo wake unawaza nini, moyo wake una nia nini. Maamuzi ulionayo ni ya kumtumikia Bwana. Unajua hatima yake nini, mwisho wake ni wewe kukosa amani, ni wewe kukosa ulinzi wa Bwana, ni wewe kukosa ushirika na Bwana, kukosa uhusiano na Bwana, kukosa tumaini, kukosa mahali pa kukimbilia wakati wa taabu, maana hakuna ujasiri wa kusimama mbele za Bwana kwa sababu ya madhambi yako unayofanya.
Amen.
Bahati mbaya una matatizo ya kutosha. Bahati mbaya una matatizo ya kutosha, na yataongezeka kwa sababu kwenye nia ya Kristo. Mimi nashangaa kidogo, kuna watu waliopewa maadili na wazazi wao enzi za zamani kidogo, mababu zetu hao, mabibi hao wanaoitwa bibi leo na wale wanaoitwa babu leo, wamefundisha wakafunda watoto wao wakawaaga vizuri, na wao wanaogopa kufanya dhambi, kwamba hili niliambiwa ni mwiko, mwanangu umeenda kuolewa, sasa usiwe mzinzi, mwiko kutoka nje ya ndoa yako. Asante mama. Amenasa hilo, ateseke, zitokee changamoto za ndoa, mwiko ameambiwa. Sasa huyo hakuna hata anayeendelea kumkumbusha, ila anaendelea kushinda, atoke nje ya ndoa yake, afanye uzinzi, afanye ukahaba. Ajabu, aliyeko kanisani kila wiki anakumbushwa habari ya dhambi. Sio tu kila wiki, karibia kila ibada inajaribu kumkumbusha wema na ubaya, inajaribu kumwonyesha njia iliyo sahihi na isiyo sahihi. Iwe na simu yake inaimba, iwe ni redio yake inasikika, iwe yake inaongea yale yale, anawakumkumbusha kila leo, kila leo. Wacha huyu aliyeagwa na bibi yake wakati anaenda kuolewa Tabora, unaagwa na wazazi, mwanangu uwe hivi ukaishi hivi, kapende watu ukaishi hivi. Anaagwa anaenda Tabora, hakunako shangazi, hakuna mjomba, ni yeye na ukweli. Lakini wewe kila siku na mwalimu, kila siku unafundishwa, kila siku na darasa, halafu unafanya hayo, adhabu yako ni kubwa kuliko ya yule ameweza asiyekumbushwa. Vipi mpendo, unakumbushwa kila siku hii ni dhambi, acha, halafu unafanya. Nia yako ni nini?
Nia uliyobeba unadhani ni ya Kristo? Nia ulio nayo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Ni nani aliye na nia ya Bwana amwelimishe? Nani aliye na nia ya Kristo amwambie mtu hii nia ulionayo mpendwa sio nzuri. Nia ulionayo sio nzuri. Nani aliye na nia ya Bwana? Sisi wote hapa tuna nia ya Kristo. Lazima tuwaelimishe watu yale ya Kristo. Nani aliyejua nia ya Kristo amwelimishe? Dhambi haina mafumbo. Hakuna fumbo juu ya dhambi na kweli. Uongo unabaki kwa uongo, kweli unabaki kwa kweli. Maneno ya Bwana yanaandikwa kwenye nia ya mtu. Mimi nahubiri, lakini nia ya kuyakubali maneno, shauku iko ndani yako, kuyakataa ama kuyakubali. Na mimi nikishayanena, nategemea ile nia na shauku iliyoko ndani yako itakuwa connected na neno la Bwana ambalo lina roho Mungu ndani yake na uhai. Kuna kitu kitazaliwa. Lakini kama nia yako imeshakufa, zero. Biblia inasema hivi, Ibrania sura ya 10 mstari wa 16 na Ibrania 8:10. Kuna maneno yanaingiliana vice versa, lakini yana maana moja. 10:16 na ile 8:10. Mtu mmoja anisomee.
Inasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana.
Ehe. Ndio. Anena Bwana,
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao,
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika.
na katika nia zao ndipo wanenapo.
Amen, asante. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Hebu soma ile 10 na ile 8:10.
8:10.
Hapa anasema ataziandika mioyoni mwao, atatia sheria zake mioyoni mwao na na katika nia ataziandika. Kwenye nia ataandika, kwenye mioyo atatia sheria zake, kwenye nia ataandika. Maana yake ni kumbukumbu. Soma 18:10.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana,
Maana hili ndilo agano nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Huku sasa anasema atazitia sheria katika nia zao. Kule alisema ataziandika, ila atatia sheria kwenye mioyo yao, alafu kule sasa ndiye ataandika kwenye nia. Hapa anaanza na kuzitia kwenye nia, alafu aziandike kwenye mioyo.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu.
Ehe. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Sasa kutia kwenye nia, kuandika kwenye moyo, kutia kwenye moyo, kuandika, anaonekana kila alichokizungumza 10, ile 8:10 na kile kilichozungumzwa 10 na mstari wa 16 ni kile kile. Moyo, kibao cha moyo ni nafsi. Nafsi ndiko ambako anaandika na nia zinakuwekwa kwenye nafsi ya mtu. Anaweza kuwa na utashi na maamuzi kwenye nia yake. Sasa basi, huwezi kutenganisha mambo yaliyoko ndani ya moyo wa mtu anavyonia. Je, amepangiwa na nani hiyo nia? Kama umepangiwa na Ibilisi, ndugu yangu, ufanye upya nia yako. Haleluya! Hebu tuone nia mbaya, tuone aina ya pili ya nia. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Nia mbaya.
Timotheo wa pili 4:3.
Alafu Tito, Efeso 4:17. Efeso 4:17 utaandika mstari 21 27. Ya, okay, twende.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Watayakataa mafundisho yenye uzima,
na kuzifuata nia zao wenyewe,
wakizifata kwa kuzifata nia zao wenyewe.
watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Makundi makundi. Oh. Ni wachunguzi sana. Kwani ukifanya dhambi kuna kosa gani? Si wote wametenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Mwalimu nani Vincent ameuliza swali zuri. Sio kwamba hafahamu, anafahamu, ila kuna baadhi ya vitu vinasumbua kwenye akili za watu wengine. Jamani, Musa alijikwaa akazuiwa kuingia Kanaani. Bwana akamwambia hutaingia.
Leo sisi tuliokoka tukijikwaa tutaingia. Mbona sasa tena Musa na wanatokeza Musa na Elia wanaonekana na mitume kwamba akawaona, tutawaona akina Musa. Tunawaonaje Musa alifeli kuingia Kanaani? Kwa hiyo ukijikwaa kidogo haina shida kabisa, unajizika mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna nyakati kwenye Biblia, wakati wa Musa, wakati wa sheria, na kuna nyakati zingine za dhamiri, na kuna nyakati za neema, na unahukumiwa kulingana na nyakati zako. Kwani alizikwa na nani Musa? Una uhakika kama na wewe unaweza kuzikwa na Bwana? Liko wapi kaburi lake? Wewe tutasema kabisa udongo kwa udongo. Nani hapo alikuwepo paroko wa kusema udongo kwa udongo kwa Musa? Kama hata nikikosea atanizika Mungu, hata wakatae kunizika. Utaoza hapo, tutazika sisi. Bwana asifiwe. Maana Biblia iko wazi kabisa. Iko wazi. Nia mbaya ya utafiti. Ezekiel mstari sura ya 2 mstari ule wa 6. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao wala usiaogope maneno yao, japokuwa miiba na michongoma ni pamoja nao, nawe unakaa katikati ya nge. Usiaogope maneno yao wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Na utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao waasi sana, wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho, nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, natazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sura ya 3 wa 18. Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki, sikiliza sasa mstari wa 20, aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hakumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyotenda hayatafanyaje? Hayatafanyaje? Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Wewe usipomuonya, namuogopa kumwambia Bwana acha hiki. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, naye amejiokoa roho yake. Lakini kama hataki, alikuwa anatenda haki alafu akaingia kwenye uovu, usipomuonya anaanguka na kuangamia na uovu wake, na damu inatoka kwako kama wewe umejua. Lakini kama umemuonya, umenawa, ataangamia na mema yake hayatakumbukwa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika. Basi wewe umekufa katika Bwana kweli? Ufe katika Bwana maana yake ufe ukitii na kufanya akuagizayo Bwana wako. Heri mtumwa yule atakayekutwa na Bwana wake akifanya aliyoagizwa. Heri atakayekufa katika Bwana akiendelea na utumishi wake. Hakuna discussion ukishakufa. Kutengenezea kaburini haiwezekani. Tengeneza ukiwa hai.
Usijifariji kwenye hamna. Huwezi jua Musa alipata nafasi ya kutubu ama la, siri yake. Kwani alikufa siku hiyo hiyo? Musa hakufa siku hiyo moja. Na mimi najua Musa ni mtu aliyekuwa mwepesi sana, alikuwa huruma Mungu, alikuwa mwepesi kuomba rehema. Hata watu walipotaka kuangamizwa alikimbia mbele za Bwana, kumwambia Bwana wasamee watu hao. Inawezekana hata yeye mwenyewe alipoona, maana kulipishwa muda mpaka anaambiwa achagua mtu mwingine, akasema nani sasa nitakuwa naye? Anamwambia Bwana, nani atakayewafikisha sasa hawa watu kama mimi nitakomea hapa? Sita nimekubali. Lakini sasa Mungu nakuomba, alikuwa na moyo wake ulikuwa juu ya kuondoa na moyo Bwana, basi toa mtu sasa atakayewafikisha hawa watu. Alikuwa na option, hapo katikati alitubu. Musa ni mtumishi wa Bwana, anajua hapa nimekosea, alitengeneza. Na sio kwamba alipopiga tu mwamba akafa hapo hapo akakauka. No, kulipita muda. Kwani Musa hakutumia vizuri ule muda? Alitumia vizuri. Inawezekana hukumu yake ikawa tu kwamba usikanyage Kanaani, lakini mbinguni anakwenda. Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu wanajiaminisha wengine, siku anataka kukata roho, mkimbilieni mchungaji aje amalizane naye ili aende salama. Sasa unakuta kazee au kama mtu kameshaacha na kuongea, unamalizana vipi huyo mtu? Inawezekana mnamlazimisha nyinyi tu, yeye sio takwa lake la ndani. Maana kuamini atakaye kiko na kuamini moyoni, una uhakika gani kama ameamini moyoni? Wamemsumbua tu watoto wake, sasa hivi tukuletee mchungaji basi aje kusalisha sana toba, tukuletee padri basi aje hamna kitu, mtu mwenyewe ni mpagani. Kuna zee kamoja kalikuwa ni mtemi, mara mganga wa kienyeji, siku hakaongei, wakamfuata mwinjilisti wa AIC. Alipofika sema sasa mhusika haongei. Nyinyi nafikiri mnatafuta tu mtu wa kufanya mazishi, huyu haongei, kwa hiyo bado hajaamini. Wakakimbilia kanisa lingine la mitume, hawakaja wao sasa, wakaomba, wakajifariji kwamba kwani bubu hawezi kuokoka? Si atakaye kiri kwa kinywa. Haya, bubu anakiri vipi? Si ana lugha za ishara? Huyu hata kunyanyua kichwa hamna. Wakamuingiza ingiza mbinguni haraka haraka kwa siri. Hakuna fojare kwa Yesu. Hakuna. Kwamba mimi nitambebea tu dhambi zake. Sikudanganye mtu. Mimi hata ningepelekwa kuzika mazishi ya nani, siombei marehemu kwamba Mungu mbadilishe marehemu, mpunguzie adhabu. Wapi na wapi aliyekudanganya nani? Baada ya kufa mtu hukumu, amefariki, basi tukamuombee ili safari yake iendelee vizuri. Ya wapi? Alipokufa alifika safari gani? Wanaombaga wakati mnajiandaa na safari. Hapa tuko duniani, hapa tuko kwenye paredi, tunajiandaa na safari. Tengeneza. Umeshafika kaburini, umeshafika kwenye jeneza, mimi nakuombea mimi. Zipo dini zinaombea marehemu, sina shida nazo, ziendelee. Bwana endelee kuwaweka mahali pema peponi, lakini humshawishi kwa kumtamkia hivyo, anajua anamweka wapi. Wewe sema tu Bwana alitoa, Bwana alitoa, basi anajua kama alitoa, anajua ameweka wapi sasa aliyetoa. Hakuna shida. Hata mlevi Bwana alitoa, Bwana ametoa, jambazi Bwana alitoa, Bwana alitoa, huyu malaya Bwana alitoa, Bwana alitoa. Sawa. Akitoa anajua pa kuweka. Kwani utamfundisha? Ni mtoto mdogo kwamba asije akakosea akajikuta amemchanganya kwa waovu. Unamjua Mungu wewe. Acha mzengwe, acha ubabaishaji wa utafiti. Nia ni mbaya tu. Kama nia ni njema, tenda mema anayoagiza Bwana. Wacha discussion. Wewe una mijadala, neno likihubiriwa unakwenda kuweka kitako na kuanza kuchambua hili neno eti na kuache. Unaanza na kutafuta mistari ya kukupalilia. Haina shida, wewe tengeneza, kuna mistari na kubeba. Hata ukioa wanawake 200 kuna mistari ya kukubeba. Maana hata nani alioa wanawake wangapi? Sulemani 700 kwa mwaka, anawatembelea kwa mara ngapi? Mwaka una siku ngapi? Bwana asifiwe sana.
Hiyo itakuwa ni imani nyingine, na kwamba baada ya maisha haya tumeahidiwa kupewa wanawake wengi baada ya kufa kule ahera, wanawake wengi, wengine wenye macho makubwa kama yai la mbuni, wengine macho makubwa kama kikombe. Sina hakika. Nia yako ni njema kweli? Uwe na nia ile ya kumkubali Yesu na ufate anavyoagiza. Wacha kufuata tamaa zako mwenyewe. Huo ni utashi wa Ibilisi. Huo ni tamaa za mwili. Mwili wako unatumika na adui, tabia za mwili na tabia za kishetani. Yakobo 3:13 na kuendelea inazungumzia hekima ipi iliyo sahihi, hekima ya tabia ya kidunia, ya tabia ya shetani, ya tabia ya binadamu. Kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya kishetani ambayo inaungana na tabia ya kidunia, ambayo inaungana na tabia za kibinadamu. Lazima uipime kama ni nia gani iliyoko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi 27 mstari wa 12. Tunaangalia nia mbaya. Tunaangalia nia mbaya. Bwana asifiwe. Nia mbaya huwezi kuibadilisha mtu akishakufa awe na nia nzuri. Mimi naona kila anayefariki alikuwa mtu wa watu, yaani huyu mtu alikuwa wa hivyo hivyo. Jamani, huwezi kubadilisha mtu akishafariki. Sema watu hawawezi kusema ukweli. Tangu nimeanza kuhudhuria mazishi, sijawahi kukutana na risala kwamba huyu amekufa kwa ukimwi. Sijui kama wewe umehudhuria mazishi ukasikia. 27:12. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mstari wa 12, usinitie katika nia ya watesi wangu. Watesi wangu. Usinitie katika nia ya watesi wangu. Nia ya watesi haiwezi kuwa njema. Shetani ni mtesi. Shetani ni muuaji, mwizi, alikuja kuchinja au aharibu. Unafikiri nia yake itakuwa njema? Usinitie katika nia ya watesi wangu. Anayokuongoza shetani sio nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uepuke nia mbaya. Mithali 21:27. Tuone nia mbaya. Tunaona aina ya pili ya nia. Sijajua itabaki kuchagua. Ukipenda kukaa kwenye nia nzuri, it is okay. Ukiona nia nzuri ni usumbufu, basi mlango uko wazi wa nia mbaya. Sadaka ya wasio haki ni chukizo zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Bwana asifiwe. Sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Mpaka anashangaa, anaweka alama ya mshangao. Yaani sadaka ya asiye haki ni chukizo. Je, si zaidi mtu anayeleta akiwa na nia mbaya? Bwana asifiwe. Sijajua kama ilikuwa ni sadaka au yalikuwa ni makusudi. Mchungaji mmoja akaambiwa, tumeleta zawadi. Zawadi hii nimetumwa na Bwana, pata msukumo toka Arusha, sijui huku, ila Mungu alielekeza kwa mchungaji fulani, akaleta. Kuna bajaji kabisa, ila mchungaji aliona watu wanamletea zawadi, ila akaambiwa zawadi ina shida, ikaja. Kafika jamaa na haraka, bajaji iko pale, tuingie ofisini basi angalau tumshukuru. Hata hitaji kumshukuru Mungu Baba, mzigo huo hapo. Basi ukapokea mzigo, ni jeneza na msalaba, halafu hajulikani ilikotokea, hana simu, msalaba na jeneza na sanda, zawadi kwa baba mchungaji. Haleluya. Zawadi inapelekewa nani? Nia ya Kristo, nia ya shetani. Kwani kuna mafumbo hapo? Lakini ni kumshukuru Bwana, nani zawadi? Wanaweza katokea watu wenye mahitaji. Bwana.